Mlizaliwa wangapi?
7.
Mmebaki wangapi?
Watano.
Piga Yesu makofi. Mwaka huu amepanga kumpoteza mwingine. Kuna mtu aliota sherehe, akaota sherehe hapa karibuni, watu wamekusana wengi, ilikuwa sherehe kweli. Piga Yesu makofi. Walipanga kumua mwingine, lakini mimi nasimama kama nabii. Ninasimama kama nabii. Naondoa ile kifo kwa familia yako. Naondoa ile kifo kwa familia yako. Ninawarejeshea. Nawarejeshea. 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 Sasa kuna ugomvi kwenye familia upande wa baba na nini? Naomba mic nyingine, mtu mmoja nisaidie mic. Kuna ugomvi kati ya familia yenu na familia ya baba yenu.
Kweli.
Kuna watu wanadai na wanasema lazima wamiliki vitu vyote. Na kuna kitu ambacho wanagombana kwenye maisha yenu. Kwa sababu wanataka kupika kwenye ndoa, alafu wanapika kwenye mafanikio ya kiuchumi. Ili yeyote anaenda kwenye ndoa aondoke arudi au maisha yake isieleweke. Lakini Mungu ananiambia kufika kwako umefika hapa, kuna kitu inafanyika. Kuna kitu inafanyika.
Amina.
Kuna kitu inafanyika.
Amina.
Kuna kitu inafanyika. Sema watakufa wao. Sema tena watakufa wao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shayabo sakayaba. Ikamo saka. Iko masaka. Mekeriabosa.
Mke wa baba mdogo.
Mke wa baba mdogo. Sawa. Nitakuletea jina nyingine. Masaka yaba. Koria maseke. Mosaka baseke. Shiko basaka. Nelebo shikayama. Sababu niko sana upande wa baba kwa sababu pale ndio kuna vita. Shekerebo saka. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Yesu anaenda kukutendea mema leo.
Amen.
Kwa sababu naona mkono wake kwa tumbo lako.
Amen.
Ulipataka matatizo makubwa sana. Hata mtoto ulitaka kumpoteza.
Kweli.
Lakini kuna vitu alikufanyiaga. Naona mkono kwenye tumbo. Na utakumbuka hata wiki tatu, karibu tatu kabla ya kujifungua alikutembelea. Kuna kitu naona kilifanyika. Naona watu wamekaa kwa sofa. Hiyo sofa ni ya kitambaa. Naona watu wamekaa. Alafu kama wametembeleana tu, kuna jambo lilifanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Ikiwa ukweli.
Ha?
Ikiwa ukweli. Nikiwa kwa wakwe.
Ulikuwa kwa wakwe. Sakabashike. Masakabushike. Yesu atakuinua. Kufika kwako hapa, Yesu amekuona. Una neema ya utajiri, lakini wanapika kila kitu. Wanapika kila kitu. Kuna wakati ulijitahidi, ulipata pesa nzuri tu, ukaingiza kwenye biashara, jinsi ilipotea kila kitu mpaka leo. Mungu ananiambia atakuinua tena. Atakuinua tena. Atakuinua tena. Atakuinua tena. Atakuinua tena. Mungu anakupenda. Nitashughulikia ndoa, nitashughulikia biashara. Sababu kuna mtu naona pembeni na wewe, lakini baadaye naona kwenda na mke mwingine na kuwa na familia nyingine. Ha? Ni kweli. Amen. Leo ndio Yesu anaenda kupona kazi yako. Anaenda kupona ndoa yako. Alikuwa mume wako akakuacha, leo ana nyumba nyingine, ana familia nyingine.
Masakabashike. Reke maseke. Iko maseke yabashike. Riko bosaka. Fire! Navunja madhabahu yao. Navunja madhabahu yao. Navunja madhabahu yao. Navunja madhabahu yao. Napiga madhabahu yao. Napiga madhabahu. Acha uchumi wake. Acha ndoa yake. Napiga madhabahu yenu. Fire! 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 Yeye na familia yake, yeye na nyumba yake, na wakomboa, na wakomboa, na wakomboa. Chukua mizigo wenu, chukua mizigo wenu. Mwache, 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 mwache. Fire! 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 Toka! Kuanzia leo madhabahu yao ivunjwe, madhabahu yao ivunjwe, madhabahu yao ivunjwe, madhabahu yao ivunjwe. Madhabahu iliyotesa ndoa yako, madhabahu iliyotesa uchumi wako, madhabahu iliyochezea tumbo lako, madhabahu iliyochezea maisha yako, naipiga, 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 naipiga. Yeyote aliyechukua kila kilicho chako, nairudisha kwako, nairudisha kwako, nairudisha kwako. Kila kilicho chako nairejesha kwako, nairejesha kwako, nairejesha kwako. Ukashuhudie leo, ukashuhudie leo. Mshike Mungu. Tukio ingetokea ghafla na mngekuwa tena na msiba, lakini jinsi umekanyaga hapa, imefutwa, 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 imefutwa kwa damu ya Yesu. Imefutwa, imefutwa. Hata aliyekukimbia namrejesha. Ninatamka kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Ninatamka juu yako kuanzia leo. Iachilie hiyo, acha roho ya Bwana afanye kazi yake. Acha roho ya Bwana afanye kazi yake. Acha roho ya Bwana afanye kazi yake. Kuna vitu anaondoka, anaondoa. Acha roho ya Bwana afanye kazi yake. Roho ya Bwana, roho ya Bwana afanye kazi yake. Afanye kazi yake, afanye kazi yake. Sadaka hii ikuunganishe. Neema iwe juu yako. Neema iwe juu yako. Bwana akupe ushuhuda. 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 Afute machozi yako. Umeombewa, umesikia watumishi mbalimbali, umeenda, lakini leo Bwana amekuona. Bwana amekuona. Bwana amekuona. Bwana amekuona. Bwana amekuona. Bwana amekuona. Kwa jina la Yesu.